Siku moja Dar es Salaam palitokea maandamano yalifanywa na Waislamu na aliongozwa na mzee wetu Sheikh Aba Saleh, anaitwa, mnamjua Sheikh Aba Saleh. Wakatoka, baada ya muda wakatokea askari. Askari wakawatangazia, mnatakiwa kutawanyika kwa hiari yenu, muda wa dakika 5 muwe mmetawanyika, wa ila mtatawanyishwa kwa nguvu. Sheikh Aba Saleh akenda kwenye gari ya polisi, amevaa siku hiyo juba jekundu. Alipofika akalifungua lile juba, akamwambia yule askari, kama una risasi nyingi sana leo, hebu zitie kwenye kifua changu hapa, kwa sababu hakuna mtu atarudi nyuma. Askari wakamwambia, bwana, hupigwi risasi hata moja, isipokuwa leo cha moto utakiona. Si risasi, cha moto utakiona. Askari wameingia kupiga watu. Wale waliofuatana na muulizeni yuko hai, waliofuatana na Sheikh Aba Saleh waligawana mitaa ya Kariakoo kwenda mbio. Kariakoo ina mitaa mingi, eh? Walimkimbia mwanachuoni, wamefuatana naye, wengine wamepelekwa polisi, wengine Muhimbili, wengine wamekimbia. Sasa alikuweko ndugu yangu mimi. Ndugu yangu mimi naye ni miongoni mwa waliokimbia. Ametoka Kariakoo kenda simama Tazara, anaelekea Gongo la Mboto. Nikamuuliza, ya akhi, kuna dhambi moja kubwa katika kabairi dhunub inaitwa tawalli yauma zahf, ni kukengeuka, ni kupa nyongo, ni kukimbia katika jambo la jihadi. Hebu tuyape hayo maandamano yenu sura hiyo ya jihadi, ala sabili almithali. Mmetoka na mwanachuoni mnakwenda, yametokea matatizo, halafu mmemtelekeza. Hebu tumtoe Aba Saleh tumuweke Mtume Muhammad. Mngekuwa na bwana Mtume ungefanyaje? Akanambia, Sheikh Othmani, utapambana na watu wana bunduki, mie ninajiwe. Nikamuuliza, haya uliyajua saa ngapi? Habari ya kwamba kule kuna bunduki, wewe unajiwe tu, haya uliyajua muda gani? Haya si ulitakiwa uyajue mapema? Sasa umemkimbia shekhe, kapigwa maskini, akapelekwa gerezani. Mahaba watu wa leo, na ndio maana tukawekwa leo faasana, tungemkimbia Mtume vitani, tungekwazwa. Lakini walikuweko watu wanaondoa shingo ya Mtume, wanaweka shingo yao, shingo yake ikatwe, lakini asalimike Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza ni kumjua, la pili ni kumpenda. Ukishampenda utamtukuza, na ukishamtukuza utaingia naye peponi siku ya Kiyama. Mabwana, tunatakiwa kumtukuza Mtume, na ninarudia, tusighurike na majazi, tughurike na hakika. Wale wanatuambia tusikusanyike, wale ni ndugu zetu, jamaa zetu, lakini msishughulike sana, tushughulike na mambo haya. Tuna dharura na tuna haja masa ya kumtambua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii ndiyo mikutano yenyewe ya kumtambua, lazima tuhudhurie. Ndugu Waislamu, namaliza muhadhara wangu kwa hadithi niliyoisoma. Kila tukienda mbele mambo hayo mazuri, tunaendea kubaya, ila tunatoka kuzuri.